Januari 20, taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli amefanya uteuzi wa wenyeviti watano wa bodi na mkurugenzi wa makumbusho ya taifa. Kupitia Twitter akaunti ya mkurugenzi wa idara ya mawasiliano Ikulu Gerson Msigwa ameposti taarifa kwa vyombo vya habari ambayo inasema kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amefanya uteuzi wa wenyeviti watano wa bodi za taasisi za serikali baada ya bodi za taasisi hizo kumaliza muda wake. Na taarifa hiyo iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Mheshimiwa Balozi John Kijazi inaeleza kuwa wenyeviti hao wameongezewa muda baada ya vipindi vyao vile vya awali kuweza kumalizika. Kwanza, Mheshimiwa Rais amemteua Mheshimiwa Agustino Lyatonga Mrema kuwa mwenyekiti wa bodi ya parole. Hii ikiwa ni mara ya pili sasa mwenyekiti huyu Lyatonga Mrema akiweza kupata nafasi ya kuweza kuendelea tena. Ikumbuke kwamba Agustino Lyatonga Mrema alishakuwa mwenyekiti wa parole na muda wake umeweza kuisha, na Mheshimiwa Rais naona amependezwa na mwenendo wake, kwa hiyo ni nafasi nyingine tena anaiendeleza ya kuwa mwenyekiti wa bodi ya parole. Ya pili ni kwamba Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Dr. Harun Ramadhani Kondo kuwa mwenyekiti wa bodi ya shirika la Posta Tanzania TPC, na uteuzi wa Mheshimiwa Mrema na Dr. Kondo umeanza tarehe 20, yani leo hivi ambavyo nazungumza na wewe, Januari mwaka 2020. Tatu, pia Mheshimiwa Rais amemteua Profesa Mayunga Habib Ahmed Nkuya kuwa mwenyekiti wa bodi ya Baraza la Taifa la Ujenzi, yani NCC. Na ya nne pia Mheshimiwa Rais amemteua Bwana Fidelis Kashumba Mutakyamilwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya Tume ya Taifa Mpango na Matumizi ya Ardhi. Kwa hiyo hii ni nafasi ya nne ambayo tena Mheshimiwa Rais ameteua. Na nafasi ya tano, Mheshimiwa Rais amemteua Bwana Peter Maziku Maduki kuwa mwenyekiti wa bodi ya Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA. Na uteuzi wa Profesa Nkuya, Bwana Mutakamilwa na Bwana Maduki umeanza toka tarehe 17 Januari mwaka huu. Kwa hiyo ilikuwa tu bado kutangazwa, na kupitia taarifa hii rasmi tumeweza kufahamu kwamba uteuzi huo umeweza kufanyika. Wakati huo pia Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Dr. Noel Biseko Lwoga kuwa mkurugenzi mkuu wa makumbusho ya taifa. Uteuzi wa Dr. Lwoga umeanza toka tarehe 17 Januari mwaka 2020, na kabla ya uteuzi huo alikuwa mhadhiri mkuu wa idara ya ekolojia na mafunzo ya urithi katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Dr. Lwoga amechukua nafasi ya Profesa Audax Mabula ambaye amestaafu, na hii taarifa imetolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu leo Januari 20. Kwa taarifa hizi na nyinginezo nyingi zaidi, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu SamMisago TV uweze kupata more update kuhusiana na kila taarifa ambayo inaendelea.